Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanamuziki Vanessa Mdee Disemba 18 mwaka 2018 amezindua bidhaa ya viatu vyake itwayo Bora Star ambavyo vimelenga kusaidia wanafunzi na watoto wa kike nchini. Hayo yamezungumzwa katika uzinduzi huo ambapo Mdee amesema wazo la kubuni bidhaa hiyo ni kuwasaidia mabinti hasa wanafunzi wa kike, na inapendeza kwa sababu kiwanda kinachotengeneza viatu hivyo kipo hapa hapa TZ.
Tunamshukuru Mungu kwamba kiwanda kiko hapa nyumbani Tanzania na manpower ambayo imetumika ni ya nyumbani Tanzania, na huwa wanalipwa labor cost. Kila mtu ambaye anaandaa kiatu, kila mtu akiwa na kazi yake analipwa per day. So hiyo ni mishahara ya watu binafsi. Kuna cost obviously ya ujumla kwa ajili ya kiatu chenyewe na obviously kwenye usambazaji. So kwa ujumla ni pesa nyingi, lakini obviously ni collaboration na kiwanda cha Bora, so obviously pesa nyingi sana. Kwa sasa ndoto yangu ilikuwa kuanzisha kiatu cha shule kwa ajili ya mtoto wa kike. Kwa sababu niko very passionate kwenye kuendeleza maisha na kuboresha maisha ya wasichana na vijana haswa wa Tanzania. So tumeanza na kiatu cha kike, hopefully toleo lingine litakuwa tena la wasichana, obviously tumeliandaa. And then tukiona kwamba kuna demand kwa ajili ya vijana, obviously tutafanya Bora Star for Boys. Lakini kwa sasa Bora Star ni kwa ajili ya wasichana.
Naye mkuu wa masoko wa kampuni ya Bora Tanzania ambao ndio watengenezaji wa viatu hivyo, Selin Nyembo, yeye amesema watahakikisha vinapatikana katika maeneo mengi nchini.
Promotion ya 35,000. Vinapatikana pia pale Shoppers Mikocheni, City Mall mjini pale vinapatikana. Sehemu nyingine pia kuna duka jingine Kariakoo, tuko opposite na benki ya Posta. Alafu pia Kitumbini, tuko Kitumbini na Aggrey, kuna duka pale la Bora.